Rudisha ile 10. Rudisha ile 10. Fanya haraka, fanya haraka nimalizie. Aha. Aha. Uliye vifanya vilindi. Sikiliza sasa. Si wewe uliyekausha bahari na maji ya vilindi vikuu, uliyevifanya vilindi kuwa njia. Kwa hiyo mimi ninakutabiria, yule ambayo adui yako ndiye atakuwa daraja ya mafanikio yako.
Amen.
Aya. Yule anokuongelea mabaya ndiye atakuwa daraja ya heshima yako.
Amen.
Yule aliyokupiga vita ndiye atakuwa daraja ya ushindi wako.
Amen.
Yule aliyokulani ndiye itakuwa njia ya baraka yako.
Amen.
Yule aliyokufunga ndiye itakuwa njia ya kufunguliwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yule anokuumiza ndiye atakuja wa kwanza kumaliza machungu yako.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu atumie wadui zako.
Amen.
Mungu atumie watesi wako wakuwe daraja ya unabii wako.
Amen. Amen. Amen.
Mungu awatumie waliokuchukia uko daraja ya unabii wako.
Amen. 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 Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Amen.
Ili wapite watu waliokombolewa. Angalia, Mungu anatumia ili watu waliokombolewa wapite. Tulikuwa mwezi ya ufungulivu. Amen. Kama Mungu alikufungua, kwa hiyo unaingia kwa unabii wako.
Amen.
Ule waniseme amen, pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapofunguliwa ndipo utaingia mwa movement ya kusonga mbele. Hawezi kubaki pale, inatakiwa usonga mbele kwa sababu umekombolewa.
Amen. Amen.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hatuko chini tena ya sheria ya laana ya kwetu, ya madhabahu ya kwetu. Tumetoka kwa damu ya kwetu, tumejiunganisha na damu ya Yesu. Tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa.
Amen. Amen. Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, kuanzia leo usilie tena.
Amen. Amen.
Kuanzia leo usilie tena. Kwa hiyo usiyakumbuka tena yale yaliyopita. Amen.
Amen.
Isaya 43 anza 16 hadi 18. Isaya 43 anza 16 hadi 18. Yes. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, ni kumaanisha mawimbi. Yesu mwanaume mmoja anaposimama anasema mawimbi nyamazeni, na mawimbi ikanyamaza. Huyu Yesu umekutana naye katika maombi haya.
Amen.
Mawimbi yote ambayo ni maproblems yanayokuinukia yananyamaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatabiria mtu unaposema amen na inatendeka, yananyamaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Yananyamaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Yananyamaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimetumwa katika madhabahu haya Ili kutabiri maisha ya moto, mawimbi yote yaliyoinuka, maproblems yote yaliyokufuata yananyamaza kwa mwanaume ambaye ni Yesu Kristo. Ananyamazisha, ananyamazisha wiki hii, ananyamazisha mwezi huu, ananyamazisha mwaka huu, inanyamaza, inanyamaza maproblems, inanyamaza, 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 inanyamaza kwa jina la Yesu. Ma problem a repetition, ma problem inayojirudia inanyamaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Aibu inayovala mwili kila wakati inanyamaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Magonjwa makubwa makubwa kwa uwezo na mamlaka nimepewa, Yesu anainyamazisha.
Amen.
Yesu anainyamazisha.
Amen.
Kupoteza kwa pesa, Yesu ananyamazisha.
Amen.
Yesu anamalizisha. Yesu anamalizisha. Kupoteza kwa uhusiano, kwa connection, mwanaume Yesu Kristo anashuka, anatenda. Pokea ushindi, pokea ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza, anasema wamelala. Umetoa hiyo 16 sijaimalizia. Tuingie basi, acha tu turudie hapo, turudie hapo, turudie tu 17. Atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, koma, wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezimiwa, mfano wa utambi. Au wajeshi ambayo waliingia kwa maisha yako, ile maroho ya majeshi iliingia kwa maisha yako, wanalala kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawata plani tena kufuata maisha yako.
Amen.
Watalala na asubuhi watakuona umeingia kwa ndoa yako.
Amen.
Wanalala wataona umeingia kwa kazi yako.
Amen.
Wamelala wataona uko tena mgonjwa.
Amen.
Magonjwa inahama kwa nyumba yako kwa sababu yameinuliwa na majeshi ya Rone na majeshi ya Rone na majeshi ya Rone.
Amen. Amen. Amen.
Inalala, wanalala na silaha na mipango yao, wanalala na maneno yao, wanalala na kusudi lao, wanalala, wanalala. Haribu kazi yao, haribu kazi zao, haribu maneno yao, haribu aibu yao, haribu, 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 haribu. Wanalala wachawi, wanalala waganga, wanalala waliokulani, wanalala, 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 wanalala. Hiya, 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 hiya. Holy Ghost.
Fire.
Angalia, fanya maombi haya na unaamini. Hawa wasipolala hautakumbuka, utazidi kukumbuka maumivu, kwa sababu ni maaskari watakufuata. Inatakiwa walale ili Mungu akupasulie njia, ili usikumbuke tena machungu ambayo ulipitia 2024, ambayo ulipitia January, ambayo ulipitia mwezi wa 10, mwezi wa 11, hautayapitia tena.
Amen. Amen. Amen.
Wanalalishwa, watalenga.
Amen. Amen.
Ni kumaanisha wewe unapoamka wao wanalala. Kumaanisha wao wakiamuka watakulalisha wewe.
Kwa hiyo haya, Mungu wangu akuwezeshe ya kwamba hapana, kuna vitu haviko sawa. Kuna vitu vingine unaona tu haviko sawa. Kuna aibu ingine ukiona tu haiko sawa. Kuna magonjwa ingine unaangalia haiko sawa. Kuna madeni ingine unaangalia haiko sawa. Kuna kukosa kwingine hakuko sawa. Ni kwa sababu majeshi wameinuka wakati walikulalisha na wakukikalia. Na wewe amuka katika maombi ya leo. Wiki hii amuka kwa maombi. Mapepo yote ya kwenu italala.
Amen.
Majeshi yote wanaokutumia inalala.
Amen.
Wanaoiba imani yako wanalala.
Amen.
Wanaoiba wokovu yako wanalala.
Amen.
Wanaoiba destiny yako wanalala.
Amen.
Wanaoiba nyota yako wanalala.
Amen.
Wanaoiba kazi yako wanalala.
Amen.
Wanaoiba huduma yako wanalala.
Amen.
Wanaoiba watoto wako wanalala.
Amen.
Wanaoiba kazi yako wanalala.
Amen.
Wanaoiba masomo yako wanalala.
Amen.
Wanalala, wanalala, wanalala.
Amen. Amen. Amen.
Wanaoiba mume wako wanalala, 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 wanalala.
Amen.
Wanaoiba ndoa yako wanalala, wanalala kwa jina la Yesu. Nipe 18. Nipe 18. Rabushakaya. Musiyakumbuke mambo ya kwanza. Ni kumaanisha ukiona hawa wamelala, kunaisha amini katika maombi yangu. Kama uliniumiza sitakumbuka tena, kwa sababu Mungu anaenda kuniheshimisha. Kwa sababu anokuumiza anaacha kidonda ili Yesu akosa mahali. Yeye amepata fasi. Kuliko utafakari Yesu, mnatafakari yale amekutendea. Lakini ukiwalalisha hautayakumbuka, kwa sababu utakuwa pamoja na Mungu.
Amen.
Acha nikutabirie, watu wakuache. Kubali watu wakuache, lakini Yesu asikuache. Kubali watu wakusahau, lakini Yesu asikusahau.
Amen.
Kubali watu wakudharau, lakini Yesu asikudharau.
Amen.
Kubali watu wakukataa, lakini Yesu asikukataa.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ijapo watu wameniacha, unishike mkono, unitawale, uniongoze, niwe pamoja nao.
Bwana Yesu, ijapo watu wameniacha, nishike mkono, unitawale, uniongoze, niwe pamoja nawe. Amen.
Usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala musiyatafaka. Amen. Musifanye nini? Tusiyakumbuke na tusiyatafakari kamwe. Usikuwe tena vidonda. Sitalala usingizi, sitakula chakula, ninashinda kunywa maji, kwa sababu wanasema, kwa sababu nimeona, kwa sababu nimefungiwa, kwa sababu ninalala njaa, kwa sababu nimefukuza. Usiyakumbuke tena yaliyopita.
Amen.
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 Kama walichukua ule mume, ni ule wao walichukua. Mungu anakupa wako.
Amen.
Kama wanachukua ule, ni wao, Mungu anakupa wake.
Amen.
Kama wamechukua mke, ni wao, Mungu amekupa wako.
Amen.
Sikilize nikuambie, kama walichukua kazi, usilie sana, usilie, usifuate watu wabembeleze. Hiyo kazi ilikuwa yao. Mungu anakupa kazi yako.
Amen.
Mungu anakupa business yako.
Amen.
Kuna mwanaume mmoja anaoitwa Yusufu, walinyang'anya manguo kwa sababu ilikuwa ya baba yake. Yusufu akabaki utupu. Alipofika kwa Potifa, mke wa Potifa akanyang'anya manguo. Yusufu akabaki utupu. Alipoingia gerezani wakamtoa manguo. Yusufu akabaki utupu, ndipo wakamvika mavazi ya gerezani. Lakini mavazi yote aliyokuwa anavaa ilikuwa step ya jaribu ya maisha. Maisha yote na jaribu yake ina mavazi. Mapito yote na jaribu yote ya maisha ina mavazi, lakini si mavazi yako.
Amen.
Mungu atakuvika mavazi ya heshima ili unabii wako utimilike.
Amen. Amen.
Ni mavazi inayotoka kwa mikono ya mfalme, kwa sababu Mungu anakukonekta na wafalme.
Amen.
Na Unabii ninaokutabiria ili ukuwe mfalme, uikana wafalme.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu. Mavazi na heshima inatoka kwa wafalme. Mavazi na heshima inatoka kwa wafalme. Mungu afungue njia, Mungu akuconnect. Shout fire, shout fire.
Fire! Fire!
Sema leo, sema leo, sitayakumbuka tena, sitayatafakari tena.
Leo. Leo. Sitayakumbuka tena. Sitatafakari tena.
Ninjapo wamechukua ni yao, injapo wameharibu ni yao, injapo wamenyang'anya ni yao.
Japo wamechukua ni yao. Japo wameharibu ni yao. Japo wamenyang'anya ni yao.
Leo kwa maombi yangu Yesu ananipa, Yesu anarejesha, Yesu ananipa, Yesu anarejesha.
Leo kwa maombi yangu Yesu ananipa. Yesu anarejesha. Yesu ananipa. Yesu anarejesha.
Nimepokea, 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 nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea, nimepokea. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nani amepokea? Amen.
Amen.
Nimepewa unabii juu ya kukutabiria wewe, mataifa, lugha yote na wafalme. Kwa hiyo kwa ajili wewe kuikana wafalme, kubali upitie mavazi ili uikana wafalme wakuvike mavazi ya ufalme, utaheshimika.
Amen.
Ukubali, lakini dawa usiyakumbuke.
Amen.
Waliokuumiza uwache kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema leo, wiki hii, yoyote aliyoniumiza kwa vituko vyake, kwa maneno yake, kwa dharau yake, kwa matusi yake, kwa vita vyake, leo nimemwacha, nimemwacha kwa moyo wangu, kwa mawazo yangu, ninaweka Yesu, ninatafakari Yesu.
Leo, wiki hii, yoyote aliyeniumiza kwa vituko vyake, kwa maneno yake, kwa dharau yake, kwa matusi yake, kwa vita vyake, leo nimemwacha, nimemwacha kwa moyo wangu, mawazo yangu, naweka Yesu, hadi Yesu.
Mungu akamwambia Joshua, tafakari usiku na mchana ili uweze katika yote. Ni kumaanisha tunapotafakari vitukio hatutaweza, tutashindwa. Kwa sababu gani? Tutalala, maombi itaisha, imani inaisha, kusoma Biblia inaisha, kutafakari neno inaisha, upendo unaisha, uaminifu unaisha, utiifu, unyenyekevu na utu wema inaisha. Lakini leo usiyakumbuka tena. Kama unaamini kwamba hautayakumbuka, ninataka upike shangwe na vigeregere, watu watambue ya kwamba siku ya leo kuna mtu amefunguliwa, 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 kuna mtu amefunguliwa. Umefunguliwa, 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 umefunguliwa. By fire, by fire, by fire. Pokea amani, pokea amani, pokea furaha, pokea amani, pokea furaha. Amuka, amuka, usilale tena, usichoke tena. Amuka, imani yako uamushe, wokovu yako. Amuka, imani yako. Amuka, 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 amuka. Siwezi kumaliza maombi bila kusoma kitabu ya unabii. Nipo Ufunuo wa Yohana 10:11. Hiyo ninaihubiri kila siku na ujikonekte kwa hiyo neema. Ni kumaanisha kwamba mkono wangu ni mfupi, tamani mkono wa Bwana ukugusu.
Amen.
Wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena. Wakaniambia, Pastor Dudu, kama watoto wako wamepitia mvita, inatakiwa sasa tumia kinywa chako, Nena juu ya maisha yao. Walio walani, wewe badilisha laana kuwa baraka. Toa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Ndio kwa maana ninazidi kuongea, kanisa hii ni ya mataifa.
Amen.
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 Kanisa hii ni ya mataifa.
Amen.
Kanisa hii ni ya lugha mingi, si lugha moja.
Amen.
Kanisa hii ina wafalme kila aina.
Amen.
Ninakutabiria mafanikio kwa kazi yako, pokea kwa jina la Yesu. Mafanikio kwa ndoa yako, amani kwa ndoa yako, pokea afya kwa mwili wako, pokea uponyaji, pokea ufungulivu kwa watoto wako, kwa kazi yako, funguliwa kwa jina la Yesu. Pokea ushindi. Hautakuwa mnyonge tena, hautakuwa wa kuombaomba tena. Mungu akuheshimishe. Kama ni wewe, pigia Yesu makofi na vigeregere. Shangilia Yesu, ndururu ya ushindi. Vile umepiga makofi hivyo, hata wachawi walioikalia maisha yako nao watakupigia makofi. Waliosema hautaoleka watakupigia makofi. Waliosema hautazaa watakupigia makofi. Waliosema hautatumika watakupigia makofi. Waliosema hautajenga watakupigia makofi. Mwaka huu watakupigia makofi. Shika sadaka yako.